Ya 5,000 na tuko pale inaitwa TUM, tuko na watu wengine zaidi ya 5,000. Hizi project mbili ambaye ni kubwa sana. Saa hii tunaendeleza kitu inaitwa procurement, kutafuta yule atapewa kandarasi, na kwa hivyo kandarasi ikipeanwa, rais mwenyewe wa Kenya Daktari William Ruto atakuja kuzindua hiyo mradi ndio tuweze kuendelea. Pia tuko na hapo Baragoi, mmekuwa mnatumia diesel, stima imefika pale Marti, imebaki kilomita 45 ndio tuweze kupata mkuwe connected kwa ile moto yenyewe, the national grid. Na hiyo tumekubaliana na mheshimiwa, tutasaidiana. Nimeongea na PS, tutaifuatilia na itakuja kufanyika na mtapata hiyo usaidizi. Kwa hivyo niseme kwa mambo ya stima, hamtembei vibaya, na sana sana ni huyu mjumbe wenu, huyu kijana huyu Letipila, tangu tujuane amenihangaisha sana. Ni mzuri ni mshtaki baba Paroko akiwa hapa, hanipatii amani. Tukiongea saa asubuhi namwambia tuonane kesho, anapiga simu saa 8. Tukimwambia tuongee January, anarudi the same day. Ameweka bidii sana kufuatilia hizo stima, nimesema. Ameenda kwa Minister wa Energy, ameenda kwa PS, ameenda kwa REREC, ameenda kila pahali. Na hiyo ndio uongozi kwa mtu ambaye amechaguliwa. Wewe ukifika pale bunge, ukisema maneno yako bunge, umalizie hapo, utoke haraka. Uingie ofisi hii, uingie ofisi ile, uingie kila ofisi. Kwa sababu hakuna mbuzi inachinjwa ati mguu inawekwa ya Samburu North, ati mkuje ati mletewe. Hapana. Hii maneno ni kung'ang'ana. Huyu mjumbe akijua mbuzi inachinjwa, kabla haijatolewa ngozi amesimama hapo. Ikikatwa kichwa, saa ile ngozi inatolewa, anashika mkono, anasema hii ni ya Samburu North. Anasema haitoshi, niongeze maini. Hiyo ndio uongozi. Na mimi nataka nimwambie watu ya Samburu North, kuna pahali mlichanganya kidogo, lakini hapa mlipata vizuri. Ya huyu kijana hamkupotea na mtapata matunda hivi karibuni. Vile nimemuona ameanza vizuri. Na rais na mimi tuko na imani na yeye na tunampenda. Kwa sababu mtu yeyote amechaguliwa anashughulikia watu yake, huyo ni kiongozi ya maana. Na kwa sababu yeye ni kiongozi mchanga, ako na future. Wewe mheshimiwa, kanyagia hapo. Ng'ang'ania hii watu. Usitupatie amani hata kama tunalalamika. Ukitoka kwangu unaenda kwa rais, ukitoka kwa rais unaenda kwa waziri. Hapana choka. Ndio utumie hawa waweze kukaa kama Wakenya wengine. Kwa hivyo kwa huyu kijana, kwa niaba yangu na rais, tunapongeza nyinyi kwa kumchagua, na tunataka kumhakikishia tutamsaidia, tutamlea, atakuwa kiongozi wa maana. Mambo ya usalama. Mambo ya usalama. Tumekubaliana na viongozi pale Luruko Police Post. Hawana gari, wanatembea kilomita mingi sana, askari wanaumia. Na kwa hivyo nimemwambia Inspector General of Police atayarishe gari ya Loruko Police Post ya kuja kusaidia. Mimi nimesikia mnalia ati vijana ni wazuri, walimsaidia. Walimsaidia? Mliwapenda? Lakini ile jina mmepea hawa hapana jina mzuri. Sasa kama mtu amesaidia nyinyi na mnampenda, mnapatia jina ya ile mtu anatusumbua kuuzia vijana wetu bangi. Msiwapatie hiyo hiyo, hapana jina mzuri. Ile mtu umependa amekusaidia, unampatia jina mzuri? Hiyo jina ni ya mtu ambaye ametusumbua. Yule anasema ati tufukuze bangi, ati watoto wakubaliwe wavute bangi. Mimi nimesikia mko na shida. Rais wetu alikuja hapa na akaongea na akamwambia nyinyi wale walaghai wale wakora Wamjaribu. Si aliwaambia? Akatuma vijana. Walinyorosha hawakunyorosha? Huyo rais kuna pahali ameenda? Si ni yeye tu? Sio vijana wako tu? Kuna pahali wako, si wako tu area hii Kenya? Wacha mimi niseme namna hii. Sisi kuna mambo hatuwezi kubali. Hii mambo ya wizi wa ng'ombe imepitwa na wakati. It is outdated cultural practice. Mambo ya kuua Mkenya mwingine ni mambo ambayo hawezi kubalika. Mambo ya kuua watoto ni mambo hawezi kubalika. Mambo ya kuhangaisha wamama ni mambo hatuwezi kubali. Wiki iliyopita hapa Baragoi wameua mwalimu. Si amezikwa jana? Mimi nataka niseme nikiwa hapa kanisani. Sitaki niongee na ukali kwa sababu niko kanisani. Niseme nyinyi tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Mlikuwa mmeanza vizuri sana. Bunduki mlikuwa mmeanza kurudisha. Lakini mnaonekana mmesahau. Hizo bunduki mrudishe. Na mimi niambie machief na assistant chiefs. Sisi ni waungwana sana tukiwa na rais. Lakini pia tuko na jukumu ya kulinda Wakenya. Wewe chief ama assistant chief, bunduki ziko kwako, wewe unajua. Unajua. Muende musanye bunduki mrudishe. Na niseme nikitoka hapa leo, tukisikia mlio ya risasi kwa sublocation yako, wewe chief utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Sasa hao machief na assistant chief wako na mabibi na watoto. Na sisi hatutaki akina mama na watoto kuhangaika. So mambo ni mawili. Chief akae kwake ama mlio ya risasi ikae. Na kwa sababu mlio ya risasi haina akili ya kuamua, mwenye kuamua ni nani? Chief. Mimi machief nataka kusema hapa kwa niaba ya rais. Hiyo maneno nafanyika hapa hatuwezi kubali. Na nitaenda kupanga saa hii. Nitapanga saa hii. Wale wako na bunduki mrudishe haraka. Hakuna mlio ya risasi itakuwa hapa hii Christmas. Lazima watu wakule Christmas na amani. Na hakuna pahali vijana wameenda wako, si mimi najua pahali wako. Kwa hivyo tukubaliane. Wale wenye bunduki warudishe. Hamuna biashara kuwa na bunduki nyinyi. Wale watakuwa na bunduki ni askari na watu wa KPR. Wewe raia, bunduki unafanyia nini? Tafuta fimbo ya kuchunga ng'ombe. Hapana, hapana bunduki. Na nikifika Nairobi nitatumana. Nitatumana. Na sio ati watu wakuja kusalimia nyinyi. Ama mnafikiri mimi natumana salamu? Salamu iko hapa kanisani. Tatumana. Kwa sababu hii Kenya ni nchi ya sheria. Na hatuwezi kubali watu wachache kuhangaisha wengine. Vile bishop na baba paroko wameombea nyinyi hamusikii. Sasa bishop tuachie tufanye kazi yetu.